Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tupo hapa Dodoma kama alivyosema, tupo hapa kwenye eneo la maghala ya MSD. Hili ni ghala la Dodoma, lakini pia kuna ghala jipya. Bila shaka mkitoka hapa mtaelekezwa hapo, mtapiga picha, mtaona tumefanya uwekezaji mkubwa, na ningependa kutumia nafasi hii sasa nieleze mradi mkubwa wa ujenzi wa maghala ya kuhifadhi dawa, kuhifadhi bidhaa za afya. Serikali ilifanya tathmini ya kuwezesha kutambua uhitaji wa miundombinu ya utunzaji wa bidhaa za dawa. Sasa tulipofanya tathmini yetu tulibaini kwamba nchi yetu ilikuwa na eneo, maana hapa tunapima kwa maeneo. Eneo tulilokuwa nalo kwa ajili ya kuhifadhi dawa na vifaa tiba ilikuwa ni mita za mraba 36,254 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 36 ya mahitaji yetu. Sababu sisi kama nchi tunahitaji mita za mraba kama 100,000 hivi ili tuweze sasa kuhifadhi dawa zetu kwa mahitaji yote tulionayo ndani ya nchi. Sasa kwa kutambua upungufu huo, Bohari ya Dawa, serikali iliagiza Bohari ya Dawa ianze mradi wa ujenzi wa maghala ambao katika utekelezaji wake tumeugawanya katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ni ujenzi wa ghala la Dodoma na Mtwara. Sasa mpaka mwezi Juni mwaka huu 2025 tumekamilisha ujenzi wa maghala ya Mtwara na Dodoma. Hili ni ghala la Dodoma hili, lakini kuna ghala jipya liko nyuma yangu hapa, mtaoneshwa tukitoka hapa. Ujenzi wa maghala haya yenye jumla ya mita za mraba 12,000 umegharimu shilingi bilioni 42 na yanatarajiwa kukidhi uhitaji wa kuwezesha uhifadhi wa dawa na bidhaa za afya na kupunguza gharama za uendeshaji. Sasa ghala la Dodoma lina ukubwa wa mita za mraba 7,200 na limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 23.7. Ghala hili litakuwa kiungo cha maghala yaliyopo kwenye maghala kwenye kanda tano: kanda ya Mwanza, kanda ya Kagera, Tabora, Iringa na Dodoma yenyewe. Sasa waandishi wa habari msichanganye. Hapa tulipo hii ni kanda ya Dodoma, lakini kuna ghala kubwa liko nyuma yangu hapa ambalo litailisha kanda hii na kanda nyingine zilizoko Mwanza, Kagera, Tabora na Iringa. Kwa huu ni uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Sasa awamu ya pili itahusisha ujenzi wa maghala katika mikoa ya Dar es Salaam, Geita na Mwanza. Huko tunatarajia kumkabidhi rasmi mkandarasi eneo la ujenzi. Kwanza ghala la Chato katika mkoa wa Geita tutafanya mwezi huu. Ghala hili litakuwa na ukubwa wa mita za mraba 4,800 na litahudumia vituo vya kutolea huduma katika mkoa wa Kagera, Geita na baadhi ya halmashauri za mkoa wa Kigoma. Vile vile tunakamilisha maandalizi ya kuanza ujenzi wa ghala la Mwanza utakaogharimu shilingi bilioni 13. Hadi sasa tumeandaa mchoro ambao utatumika kwenye ujenzi wa ghala hilo na ukamilishaji wa hatua nyinginezo za maandalizi unaendelea. Bohari ya Dawa inatarajia kuanza ujenzi pia katika ghala la Dar es Salaam. Najua ghala lipo, lakini tunajenga ghala kubwa na la kisasa zaidi ambalo litakidhi mahitaji ya sasa. Awamu ya tatu itakuwa ni ya ujenzi wa ghala kwenye mikoa ya Ruvuma, Kunyumba kule na Iringa, kwa sababu kimkakati MSD imeyagawa haya maeneo kulingana na uhitaji. Kwa hiyo haya yote niliyoyataja, hesabu zimefanyika, utafiti umefanyika. Tukiweza kukamilisha ujenzi wa maghala kwenye maeneo haya, nchi hii inaweza isizungumze juu ya changamoto ya maghala ya dawa na vifaa tiba kwa zaidi ya miaka 20-30 ijayo, kwa sababu tutakuwa na maeneo ya kutosha. Ikifika wakati huo, tutaendelea kujenga mengine, tutaendelea kupanua, na pengine inawezekana tukaanzisha vituo vingine vipya zaidi, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha huduma hizi za dawa na vifaa tiba zinapatikana jirani zaidi na wananchi, ili wananchi wapate bidhaa zikiwa katika ubora wake.